Mara nyingine tena. Eyo, sikia hii.
Inauma, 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 inauma.
Oh, na, na, hey. Oh,
Safari ya mapenzi kweli ni ngumu, ukiwa kwenye ndoa shukuru Mungu. Mapenzi ni shida tena somo, imekula kwangu sasa najuta. Vijana wa sasa ombeni Mola, mapenzi ya sasa sika ya kale, mapenzi ya sasa siongeli, mapenzi ya sasa ni kamkwanja. Ukiwa nayo hela maisha shwari, lakini ukikosa kijana pole. Dunia ni duara mviringo, ambia siyejua aelewe. Bye, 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 oh bye, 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 ulinitesa. Bye, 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 oh bye, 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 uliniuma. Nilikuwa na mchumba mwenye heshima, aliyenipenda nikampenda, aliyenilinda nikamlinda, heshima na upole kabarikiwa. Toto la Mombasa, toto waiti, shepu nayo pia kabarikiwa. Rafiki wangu wote walimpenda, mama naye baba walisifia, heshima yake nzuri, tabia yake, upendo na ukweli katunukiwa. Kazi nayo pia alijituma, kutunza watoto ni namba moja. Bye, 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 oh bye, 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 ulinitesa. Bye, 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 oh bye, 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 uliniuma. Miaka 9 sasa imepita, tukabarikiwa watoto tatu. Mpenzi wangu sasa kabadilika, shida nazo pia zikanikumba, kila siku kombi na majirani, dada zangu pia wanapitia, furaha yangu yote wakanipora, heshima nayo pia nikapokonywa. Sijui nifanye nini, niende wapi? Kila siku kombi na majirani, sasa nikazunguka dunia nzima, milima na mabonde nikafika, kanisani pia nikafika, wahubiri wote wakanijua, kwa uwezo wao injili yao, ili tuweze kurudiana. Bye, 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 oh bye, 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 ulinitesa. Bye, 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 oh bye, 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 uliniuma. Sikujua shida ilikuwa wapi, kumbe shida kubwa ilikuwa pesa. Alidanganyishwa na wenye mali, nyumba na magari akanisepa, kachoma nguo zangu na kumfata. Siku mbili tatu nikamfata, aliponiona alitema mate, ngumi na mateke akanitwanga.
Oh, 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 mama, inachoma sana hii.